Matibabu. Hatutaki mwananchi auze shamba yake tena ama mali yake ama ng'ombe yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali ambayo inasimamiwa na SHA. Neguo, mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Huyo Mugo aliniambia vile vile nyinyi ni wakulima sugu sana wa kahawa. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi ni wakulima wa kahawa? Mimi nataka niwaulize wakulima, si hata mimi ni mkulima? Si bei ya mbolea ilikuwa 7,000 2022? Leo si tumeteremsha bei, imekuja 2500? Ni kweli ama si kweli? Bei ya kahawa kilo moja 2022 si ilikuwa shilingi 50, shilingi 60? Leo tumeweka msimamizi mzuri, tumetoa wakora wale walikuwa wanatuibia pesa yetu, wale makatel, wale watu ambao walikuwa wanatuibia pesa. Leo kahawa imefika kilo moja shilingi 110, 120, mahali ingine 140. Na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kupanda kwa sababu tumeweka usimamizi mzuri na hakuna mtu tena ataiba pesa ya wananchi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kilimo, tupange hii barabara, tupange matibabu, tuweke stima, Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee, si ndio? Na mimi nimesema hatutaki fitina Kenya, hatutaki siasa chafu ya ukabila Kenya. Tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja.
Ni kweli ama si kweli? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane, si ndio? Na mimi nawauliza hawa viongozi wengine wote, mimi nawauliza viongozi wote, tuwache siasa ya kugawanya wananchi, tuwache matusi, tuwache ukabila, tuwache chuki, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Kila kiongozi, watu wa Mathioya, mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mnachagua mbunge, gavana, senator, si nyinyi ndio mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya matusi ama kwa sababu ya kazi amefanya? Ni kazi ama matusi? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kisirani? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake? Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu atakuja asimame, nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya ile? Ama tunaelewa namna gani? Mimi nataka niwaambie, mimi na nyinyi, mimi nilikuja hapa kuomba kura yenu, ni kweli ama si kweli? Niliwaambia nitapanga mambo ya elimu. Leo nikiongea na nyinyi hapa Mathioya, walimu tumeajiri kwa miaka 3 walimu 100,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto ambaye anaenda shule anapatana na mwalimu shuleni. Ni kweli ama si kweli? Bei ya mbolea ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Bei ya kahawa ilikuwa chini, leo tumepandisha. Ni kweli ama si kweli? Hapa kwenu tuliwaambia ya kwamba tutakuwa na mfumo mpya wa kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anapata nafasi ya kutibiwa. Leo tuko na SHA. Wananchi hapa Murang'a 274,000 wamejiandikisha kwa SHA kwa
sababu tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Ni kweli ama si kweli? Si niliwaambia nitapanga kilimo? Si niliwaambia nitapanga elimu?
Si niliwaambia nitapanga matibabu?
Si niliwaambia nitapanga Kenya? Niendelee ama nisiendelee? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Murang'a, bila ya kudanganyana, nawauliza wale ambao wananiita majina, wamekuja hapa Murang'a kuambia watafanya kazi gani? Kuna kazi yote wamefanya hapa? Mbali na kunitukana na kuniita KASONGO, kuna kazi ingine wamefanya? Kuna kazi wamefanya? Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kuniita KASONGO. So hata mkiniita KASONGO, si mimi najenga barabara? Si watoto mimi nasomesha? Si kilimo nimepanga? Si matibabu nimepanga? Mimi nawaambia hawa viongozi, nyinyi
Tafuteni sera ya kuja kuuza kwa wananchi. Hawa wananchi.